Karibu sana katika Morning Bell, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022. Langu jina naitwa Innocent Horomo na kusogezea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Raia Mwema. Tukianza na gazeti la Mwananchi, nondo nne za Kinana baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti CCM, asisitiza haki, demokrasia, huku akiweka wazi mambo yatakayoimarisha Chama cha Mapinduzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Madhara kwa watoto kupandishwa pikipiki, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Tiketi za mtandao za zua tafrani, habari inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti la Mwananchi. Simba Chawene anavyopenya kila mabadiliko, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, Kinana demokrasia ianze ndani ya Chama cha Mapinduzi, habari inapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu na ukurasa wa 7. Wizara hii kala moto miaka 60, mawaziri 24, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Sababu za Mangula kung'atuka uongozi, habari inapatikana katika kurasa wa 3. Mbaroni kwa tuhuma za kujitengenezea tukio la ujambazi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Mama asakwa kwa tuhuma za kumzalisha bintiye kwa kitu chenye ncha kali, habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia aonya figisu uchaguzi CCM, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi, mgogoro wa Ukraine usiwe kigezo cha kupandisha bei, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Busara za mbeba Kinana umakamu wa CCM, aeleza mikakati ya kuimarisha demokrasia, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo. TEA kutumia bilioni 8.6 kuboresha miundombinu shule 151, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Polisi ya nasa genge la waporaji pikipiki mjamzito anaegelesha, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, Rais Samia ajivunia mafanikio ya CCM, asema ametekeleza kwa kiwango kikubwa ahadi zake, aanika jinsi alivyoboresha maslahi ya watendaji 100%. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Mkutano mkuu wa CCM usipime inapatikana katika kurasa wa 7. Kinana kuanza na mambo matatu, habari inapatikana katika kurasa wa 3. Mzee Makamba aichambua safu imara ya CCM, habari inapatikana katika kurasa wa 6 katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. Membe atoboa siri kutimkia upinzani, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Tukiangalia gazeti la Jamvi la Habari, Kinana kuanza na demokrasia na haki, asema wanachama wakichagua hakuna kupinga, aahidi kupambana na udini, ukabila pamoja na ukanda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mangula akabidhi mafaili walioanza rafu uchaguzi 2025, habari inapatikana katika ukurasa wa 8. 909 walioacha shule kwa sababu mbalimbali warejea, habari imeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Operation ya anwani za makazi yafikia asilimia 67. Habari kwa undani pia inapatikana katika gazeti hili, gazeti la Jamvi la Habari. Tukimalizia na gazeti la Raia Mwema, KKKT ngoma mbichi, maaskofu wa mkataa katibu mkuu wasema Waikali hajavuliwa uaskofu, askofu apokelewa kifalme Mbeya, akipigilia msumari hajang'olewa na hang'oki. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Kinana aanza kwa kishindo, ataja mambo matatu atakayoanza nayo, afichua Samia alichomwitia Ikulu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mtanzania aishie Canada kuwekeza kwenye barabara, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Langu jina naitwa Innocent Horomo. Kikubwa uendelee kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kama Ruvuma TV. Pia usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube at Ruvuma TV. Vile vile Innocent Horomo Facebook, Instagram na Twitter.